Ya, ndio maana anasemaje, msije mkadanganyika hata siku moja. Ushirika na watu wabaya uharibu tabia njema. Ulikuwa na tabia njema ambayo sio mikopo mikopo, sio kupenda mikopo mikopo, lakini kwa sababu kuna aina ya watu umeambatana nao wanakushawishi, twende tukakope SACCOS, twende tukakope benki, twende tukakope makampuni gani, Finca, twende tukakope, taja kausha damu, twende tukakope. Yaani haoni shida, unadhania kwamba ile fedha ni kuchukua tu kana kwamba ni ya kwako. Yaani unaenda, yaani kuna wengine mikopo imekuwa kama vile anaenda kuokota maembe juu ya mwembe, wanaokota tu Finca, wanachukua kausha damu wanachukua benki, wanachukua hii, wanachukua, haogopi hata kuogopa. Kwa nini? Aina ya watu ambao anashirikiana nao. Kwa hiyo ili uweze kutoka kwenye madeni, lazima ukate ile chain ya aina ya watu ambao mnashirikiana nao, aina ya marafiki ambao ukishaona na marafiki ambao wanapenda kwenda kukopa kopa, uwe na kwamba na wewe utakuwa mkopaji tu. Kwa lazima hiyo chain kwanza uivunje, ukae na watu ambao hawawezi kwenda kukopa kopa tu, kukopa. Hata akienda kukopa, anaenda kukopa akijua kwamba hiki na kikopa nitakirejesha kwa muda fulani. Bwana Yesu atusaidie sana.